Harakati za Bongo.
Kwa kweli timu zote mbili zimeonyesha ushindani. Nashukuru kwanza kwa upande wa timu yangu mimi, wamecheza vizuri, wamefuata maelekezo pamoja na hali ya mchezo kutokea kwa baadhi ya matokeo madogo madogo ambayo mwamuzi hakuwa makini, lakini niseme ni sehemu ya mchezo. Vile vile niwapongeze wapinzani wangu Simba kwa kupata matokeo katika mchezo wa leo. Kwa ujumla timu imefuata maelekezo ambayo tulikuwa tumeagiza, game plan yetu imekamilika, lakini kilichotuathiri zaidi baada ya mchezaji wetu mmoja kupewa red card kidogo nayo imetusababishia matatizo. Masuala zaidi ya kiufundi, kwa hiyo sisi tumeona bado anaweza kutufaa na tulikuwa tunampa maelekezo kuwa atulie, lakini hali ya mchezo, unajua mchezaji unaweza ukamfahamisha sasa hivi baadaye akafanya makosa. Kwa hivyo niseme kosa ambalo limetokezea kwa Anwar limetuathiri. Kwa hivyo pamoja na kuwa nadhani waandishi wa habari kwa mnaona ni ulikuwa ni rahisi kumtoa, lakini sisi ilikuwa bado kumtoa. Anasema kwa fauli zilitokezea zilikuwa zinaonekana ziko wazi, kwa hivyo wachezaji walikuwa wanaumizwa, lakini ni sehemu ya mchezo, niseme vile vile kwa mchezaji kuumia, lakini kwa sisi watazamaji tunaweza tukasema kajiangusha, lakini sio kweli. Wachezaji wote wameumia na wametoka na injury, isipokuwa waliweza kupambana tu kama ni wachezaji, kwa vile tunatafuta matokeo, waliweza kupambana kiume, lakini sio kweli. Na swala jingine kuwa leo tulikuwa tunashambulia, lakini tunashambulia zaidi kwa kutumia counter attack, na ndo game plan yetu ya leo.
Harakati za Bongo.